Sasa unalalamika, sasa una complain hii maneno isiwekwe kwa mambo ya siasa, na wakati ilisemekana na Mama Ida Odinga kuna makanisa natakikana wachunguzwe, kuna makanisa natakikana wafanyiwe uchunguzi, wafanyiwe tapeli, wachunguzwe. Watu nakuwa pastor vipi? Watu nakuwa bishop vipi? Watu nakuwa father vipi? Nyinyi si ulipiga kelele, mama hataki mambo ya kanisa, hataki mambo ya nini, yeye ni mashetani, devil worship. So wewe unasema hapa kwa Twitter yako, huyu alikuwa na yule anaitwa Wilson Sossion anasema hivi, blaming the security against him for the issue in Shakahola will be very wrong. Some of those cutters operation beyond the radar of the security, even the FBI. At this point, let us not mix politics feelings with a serious matter of the nature. Boss, message umeandika big words no work. Wakati hizi maneno ilisemwa makanisa ichunguzwe, si nyinyi mlipinga? Wewe unasema FBI hawezi jua vitu kama hiyo. Unajua bwana, wacha compare FBI ya Amerika na hizi ma DCI kwenyu hapa, ma bullshit hapa. DCI yenyu hapa, makabila hapa. DCI hapa hakuna hata pale wamesomea, hajui hata kitu yote. Wewe unajua ma drugs ngapi inaingia hapa Kenya fake? Na huwezi zuia masukari ngapi fake inaingia, chakula fake imezaa nchi. Watu wangapi iko ndani ya Nairobi hapa fake ambao hawana vitu zote umewaonyesha hapa. Alafu unasema au una compare na FBI. FBI unaweza compare na polisi nini CID ya Kenya? Kwani umekosa kitu ya compare na watu bana? Ni kama compare mavi na mkate. Eh? Sossion. Wacha kuchezea kitu akili hapa bana. Sisi watoto bana. Sawa. Blame, anasema hapa blaming of the security against for the issue in Shakahola will be very wrong. Yaani nasema kublame wa polisi kulingana na hii issue inaendelea huko Kilifi ni very bad. Yaani ni wrong, ni mbaya. Haya, anaendelea kusema some of those cutters operation beyond the radar of the security, even the FBI. Anasema vitu kama hizi natendeka huko ma miracle hizo nini hizo vitu kama hizo natendeka kwa hizo mavijiji huko huko inafanyika hata kama rada ya security hawana rada, security hawana plan, security hawana wireless ya hizi vitu kutendeka. Basi ana compare security ya Kenya na FBI, hawana hizo rada kujua nini inaendelea. Akiendelea kusema at this point let us not mix politics feelings with a serious matter on this nature. Anasema vitu kama hizi asiweke siasa ndani yake. Hii ni kitu ya serious, tuache siasa, tuangalie solution. Endo mwambie bibi ya Ruto aliomba paka maji ilikuwa pombe. Bibi ya Ruto aliomba hivyo. Endo mwambie.